Naambiwa kinga ni bora kuliko tiba, na ndiyo maana basi serikali ya nchini kwetu Tanzania imeamua kutoa kinga haswa kwa kutoa elimu jinsi ya kujikinga na mlipuko wa coronavirus ama ugonjwa wa corona ambao umechukua hisia nyingi za watu mbalimbali na mataifa mbalimbali, especially kwa hapa Tanzania kwetu ni tangu jana basi mara baada ya kupatikana kwa mgonjwa mmoja ambaye amekutwa na virusi hivyo vya corona akitokea nchini Ubelgiji na kutua basi katika viwanja vya ndege vya KIA, kisha yeye mwenyewe akajiongeza na kwenda kwake, bali aliamua kuelekea katika hoteli ili baadaye aweze kuchukua tahadhari ama kuelekea mahali husika kama ni hospitali, na ndivyo ambavyo aliweza kufanya, na kweli alikutwa na coronavirus na kitu kama hicho hapo basi alikipata huko Ubelgiji, nyumba aliyokuwa akiishi shemeji yake, basi alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa huo wa corona. Basi alipofika, japokuwa alipimwa homa hakuna, lakini kikohozi kilichokuwa kikimsumbua, basi yeye mwenyewe aliamua kujiongeza na kujua basi ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa corona, ukizingatia alipotoka ilikuwepo. Kwa hivyo corona sio kwamba imekutwa Tanzania, bali imetoka huko nje ikaja Tanzania. Kwa hivyo bado serikali imeendelea kuchukua hatua especially kwa dereva aliyembeba mama yule, alikadhalika hoteli ambayo alifikia, shule ambao watoto wa dereva wanasoma na vitu vingine kama hivyo, bado imeendelea kuchukua tahadhari. Sasa tukiachana na hicho basi, leo tamko rasmi limetoka serikalini na tamko hilo basi ni limehusisha ugonjwa huu wa corona, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi yetu ya Tanzania Kassim Majaliwa Kassim basi alikuwa akizungumza na waandishi wa habari muda mchache uliopita, na amezungumzia mambo kadha wa kadha, ikiwemo basi kuweza kufungwa kwa shule kuanzia za awali mpaka kidato cha sita, ambapo ni kuanzia muda aliokuwa akiongea basi ametaka agizo hilo litimizwe. Kwa hivyo shule zimefungwa kwa muda wa siku 30, lakini pia kitu chochote kinachosababisha mkusanyiko wa watu basi pia havitatakiwa. Basi pamoja na hayo pia ameweza kusitisha ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu, ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, mashindano ya shule za msingi UMITASHUMTA, lakini pia shule za sekondari UMISETA mpaka baada ya siku 30. Lakini kwa kidato cha sita waliokuwa wafanye mtihani tarehe 3 mwezi wa 5, basi na wenyewe Wizara ya Elimu itasogeza ratiba mbele na itatangazwa basi mtihani huo utafanyika lini. Tukisalia kwenye mambo ya mpira, ambapo basi ligi imesimamishwa na haitaendelea, ni tamko rasmi kutoka kwa wizara husika, ambapo pia Tanzania Football Federation, nikizungumzia TFF, pia wenyewe mapema kabisa walitoa taarifa, ambapo walitoa taarifa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameelekeza kamati ya uongozi wa bodi ya ligi kuu kuitisha kikao cha dharura kesho Jumatano Machi 18, 2020. Kikao hicho kitakachoanza saa 3 kamili asubuhi kitafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip City Center, Dar es Salaam. Ajenda kubwa katika kikao hicho ni kuangalia mustakabali wa ligi kutokana na mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa corona ambao umeingia nchini. Kwa hivyo basi, japokuwa ligi imefungwa, wenyewe wataamua itaendelea ama haitaendelea. Kama itakuwa ndo mwisho, basi nadhani bingwa mtakuwa mmekwisha kumjua, ambapo kama ambavyo tunajua anayeongoza ligi ni Simba Sport Club, yeye akiwa na pointi 71. Kwa hivyo kama ligi kuu itastopia hapa ilipofika, kwa kuwa zimebaki raundi 10 kwa baadhi ya timu basi ndio wana zaidi ya michezo 10, lakini kama ligi ndio itastop kuanzia kesho, tunajua hakuna kuendelea kwa ligi yoyote ile, iwe ligi ya daraja la kwanza, daraja la pili, lakini pia ligi kuu, hakuna ligi yoyote ambayo itaendelea. Kwa hivyo kama ligi itaishia hapo, Simba Sport Club ndio atakuwa ni bingwa, lakini timu ambazo zitashika daraja itakuwa ni Mbeya City, Alliance, Mbao pamoja na Singida ndio timu ambao zitashuka daraja, na timu ambazo zitacheza playoff itakuwa ni KMC pamoja na Ndanda FC. Endapo tu kesho kikao kitaamua labda ligi baada ya huo mwezi ambao mheshimiwa ametangaza ligi kama itaendelea ama kama haitaendelea, basi siku mbingwa atakuwa ni Simba na timu zitakazoshuka daraja ndo kama hizo ambazo nimeweza kukutajia. Lakini pia siku ya kesho Jumatano Machi 18 saa 5 asubuhi kutakuwa kuna draw mubashara live ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup 2019-2020 itakayofanyika studio za Azam TV Tabata Relini. Draw hiyo itakuwa ni kwa hatua ya robo fainali na nusu fainali. Kwa hivyo kikao pia hicho ambacho kitakuwa mapema kabla ya draw hiyo kitaamua kwamba wataendeleza kuchezesha draw, na ndiyo draw inaweza ikachezeshwa, lakini wataangalia baada ya siku hizo 30 basi michezo hiyo itafanyika lini. Kwa hivyo hakuna mchezo wowote utakaoendelea, hata mazoezi, kitu chochote kinachohusu mchezo hakuta kitakachoendelea, hata timu za taifa pia zenyewe kila kitu kimesitishwa kutokana na hali hatari hiyo ya gonjwa hilo la corona ambalo limeendelea kutambaa kwa muda ambapo pia basi ligi kuu ndo kama hivyo tumesitisha. Naweza kumnukuu kile ambacho aliweza kukisema waziri. Yeye amesema kwamba tumesitisha michezo yote itakayokusanya makundi ya watu kama ligi kuu, ligi daraja la kwanza na la pili, michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA na ile ya mashirika ya umma kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia leo. Kassim Majaliwa, waziri mkuu, ndicho ambacho aliweza kukizungumza muda mchache uliopita. Kwa hivyo basi ndo hivyo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, mimi naomba niurudie, na ninaurudia kwa nini? Ninaurudia kwa sababu chochote kinawezekana. Ligi inaweza ikawa ndo imefika mwisho, basi upate kumjua wa kwanza ni nani na wa mwisho ni nani. Basi nafasi ya kwanza ni Simba Sport Club, yeye ambaye amecheza michezo 28 na ana alama 71, lakini nafasi ya pili ipo Azam FC imecheza michezo 28 na alama 54. Nafasi ya tatu ni Yanga imecheza michezo 27 na alama 51. Nafasi ya nne ni Namungo FC imecheza michezo 28 na ina alama 50. Nafasi ya tano ni Coastal Union imecheza michezo 28 na ina alama 46. Nafasi ya sita ni Polisi Tanzania imecheza michezo 29 ina alama 45. Nafasi ya saba ni JKT Tanzania imecheza michezo 28 ina alama 42. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar imecheza michezo 29 ina alama 41. Nafasi ya tisa ni Tanzania Prison michezo 29 na alama 40. Nafasi ya 10 ni Biashara United michezo 29 na alama 40. Nafasi ya 11 ni Ruvu Shooting michezo 28 alama 39. Nafasi ya 12 ni Mwadui FC michezo 28 na alama 34. Nafasi ya 13 ni Lipuli FC michezo 29 alama 33. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar michezo 29 alama 33. Nafasi ya 15 ni KMC michezo 29 alama 33. Nafasi ya 16 ni Ndanda FC michezo 29 alama 31. Nafasi ya 17 ni Mbeya City michezo 29 alama 30. Nafasi ya 18 ni Alliance michezo 29 alama 29. Nafasi ya 19 ni Mbao michezo 28 alama 22. Nafasi ya 20 Singida United michezo 29 na alama 15. Ndio kama hivyo basi, endapo tutaishia hapo, Simba Sport Club ndio atakuwa ni bingwa akichukua mara tatu mfululizo, na timu ambazo zitatoka na kushuka daraja ni Mbeya City, Alliance, Mbao na Singida. Timu zitakazocheza playoff kwa ajili ya kujitetea ni KMC pamoja na Ndanda. Zingine zote zitakuwa zimesalia salama kabisa. Kwa hivyo chochote kinawezekana. Pia kikao cha kesho cha TFF kitaamua kila kitu, na kikiamua ligi imeisha, bingwa atakuwa ni Simba Sport Club, kama ilivyo kwa kule Uingereza, wakiamua iishe, Liverpool atachukua kikombe hicho. Embu niambie na wewe una maoni gani? Ambapo siku hii hapa ya leo basi kuna mchezo ambapo unapigwa. Mchezo uliokuwa upigwa kwa siku hapa leo ni Tanzania Prison pamoja na Mbao FC, ndo mchezo ambao kwa siku hii hapa leo ni ratiba yetu iliyokuwa ikituambia hivyo, ambapo pia yenyewe inaweza ikabadilisha chochote kitu ama kitu chochote kitaweza kubadilika kunako msimamo huo wa ligi Kuu Tanzania Bara. Ehe, tunasubiri tu dakika 90 zimalizike, lakini wao ndio watakuwa wa mwisho. Hapa anazungumzia Tanzania Prison pamoja na Mbao, wenyewe ndio watakuwa wa mwisho kabisa kuweza kucheza Ligi Kuu ya Tanzania Bara mara baada ya kustopishwa ama kusimamishwa kwa Vodacom Premier League. Cha msingi tunachotakiwa kukifanya ni kuendelea kujikinga na maradhi haya ya corona, lakini pia Dream Online TV tunatoa pongezi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia Makamu wa Rais Samia Suluhu, alikadhalika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, ambao basi wote wanahakikisha basi kila kitu kinaenda sawa, pamoja na wizara zote, wabunge, madiwani, wakuu wa mikoa, wote wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa bin sawia kwa Tanzania yetu. Na waziri amesisitiza watu wafanye kazi zaidi. Kama ulikuwa unafanya mara moja ufanye mara mbili, yani kazi itumike kwa kuwa basi, ili tuweze kupata fedha za kujikimu katika kipindi hichi cha janga kubwa la mlipuko wa corona. Kwa hivyo waziri ameagiza watu wafanye kazi kwa nguvu sana, na ndo kitu ambacho kitaweza pia kutuokoa. Basi wa maofisini muendelee kufanya kazi kwa nguvu popote pale ambapo ni mfanyakazi unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Walimu basi mnatakiwa hata at least mrejee katika biashara kwa siku hizi 30, lakini pia kilimo na vitu vingine kama hivyo ambavyo kuna mapumziko ya lazima yaliyotokea kutokana na corona. Kwa hivyo walimu watakuwa wamepata likizo hiyo, na hiyo likizo wanatakiwa waitumie vizuri katika kuhakikisha wanajiongezea uchumi ili uchumi wa nchi usipate kudidimia, japokuwa basi mishahara itasoma kama kawaida, lakini basi wajikite katika kufanya kazi zaidi na zaidi. Cha muhimu na cha msingi kinachotakiwa pia tuendelee kujikinga. Hakikisha unanawa mikono kila baada ya hata lisaa moja, lakini pia unaposhika kitu ambacho unahisi kimeshikwa na mtu mwingine, ni vyema zaidi ukanawa mikono kwa maji yanayotiririka na sio maji ambayo yapo katika sehemu, basi ni maji ambayo yanatiririka, ndipo kitu ambacho kinatakiwa ili kuweza kujikinga na maradhi haya ya virusi za corona zinazotambaa kwa kasi sana. Na wananchi wameondolewa hofu, serikali yetu inapambana na kila kitu kitaenda sawa. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV.